Sesilia kutembea, na hata ukiangalia kama mwili wake, mikono, miguu ni inapungua, inakuwa midogo sana kiasi kwamba kwa kweli kwa afya ya binadamu wa kawaida sio. Lakini madaktari kutokana na maelezo ya hii barua yote, kama tukiisoma yote, inaonekana kwamba hali hii inawezekana kurekebishwa. Hali hii Sesilia anaweza akarudi akawa Mtanzania wa kawaida na sio mgonjwa. Lakini je, tatizo kubwa ni nini ambalo leo hii tuko hapa kutaka kujua, tuone jinsi gani ya kumsaidia. Mimi na wewe Mtanzania, mtazamaji mwenzangu, tuweze kumsaidia binadamu kama huyu, mtoto wa kike kama huyu. Ni mtoto wako, ni mtoto wangu, ni ndugu yako, ni ndugu yangu, Mtanzania mwenzetu. Sasa Bwana Kambalika,
Naam,
nadhani baada ya kupata hii barua kwamba inaweza ikafanyika, ulichukua hatua gani hata kupata misaada ambayo labda watu, kuna baadhi ya mahospitali tunajua kuna baadhi ya asasi zinazofanya shughuli za kusaidia za afya, za kusaidia watoto wa kike kama hawa.
ndio, ndio, ndio.
Umefanya juhudi gani labda wewe kama mlezi? Maanake juhudi uliyofanya ya kumleta tu Sesilia hapa ni kubwa tayari, kwa kweli tukupe hongera zako.
Nashukuru.
Lakini baada ya hapo sasa nini ambacho umefanya hadi leo hii?
Mimi nimejaribu kuangalia kwamba kwa kuwa Sesilia Edward bado tatizo lake halijapata ufumbuzi, nikaamua nipaze sauti angalau kwa wenzangu wananchi na Watanzania kwa pamoja, waangalie matatizo huyo mtoto ni vipi wanaweza kanisaidia kuyatatua, kwa sababu mtoto huyu anahitaji msaada wa zaidi ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Ndio nilipoenda kwenye vyombo vya habari kuomba msaada wa hapa na pale, hasa wa matibabu pamoja na dawa ili aweze kujikimu huyo mtoto. Sasa baada ya hapo kufanya hivyo, kwa kuwa wale madaktari nilikuwa nimeshazungumza nao na kuwauliza, je, labda ni kiasi gani ambayo kinaweza katosheleza pindi napoenda kuomba msaada nijue ni kiasi gani. Wakawa wameniambia kwamba bana, inaweza kupatikana kama dola 9,700 unazo? Nikamwambia mimi sina uwezo. Baada ya kuambia sina uwezo huo, kulingana na mimi na familia yangu na kipato changu mimi ni kidogo, japo najihimu hivyo hivyo ninapata ya kuweza kujigawanya hivyo hivyo. Basi ikabidi niende kwenye gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Mwananchi kwenda kuwaomba. Lakini nilikuwa nimeshapita kwenye ofisi ya serikali ambayo ilikuwa nimepitia serikali ya mtaa, nikaenda kata, nikaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya na akaweza kunipa barua ili angalau nijaribu kokote pale ambako naweza kupata msaada. Basi kwa kweli Sesilia anahitaji vitu vingi sana. Kimoja kikubwa kabisa ni dawa, kwa sababu dawa ndio ambayo ni fimbo yake imemshikilia. Fimbo ni dawa. Dawa, alafu cha pili anahitaji vile vile lishe, chakula ambacho ni tofauti na ambacho nachokula mimi. Mimi naweza kala chips, naweza kala kitumbua, lakini yeye hawezi kula. Lazima vyakula vyake viandaliwe kwa ajili yake peke yake. Kwa hivyo vyakula vyake vinakuwa tofauti na gharama yake ni kubwa. Alafu kitu kingine ambacho anahitaji Sesilia, mavazi. Siku hadi siku nguo zake zinakuwa zinamuruka.
Zinakuwa kubwa, zinakuwa ndogo kwa sababu tumbo linaendelea kuwa kubwa.
Zinakuwa ndogo na zile kuwa unaona mavazi vile vile nguo zinakuwa zinampungua. Ya tatu na cha tatu ambayo nakiona, ukaaji wake, kiti, angepata hata kiti cha kukaa, kwa sababu viti vyetu hivi jamani tunapokalia ni
Ni kweli, sababu unaona haezi kuweka mgongo wake ukakaa sawa, anachoka.
hawezi kuweka mgongo. Anachoka.
Sababu nguvu nyingi ziko katika kubeba ili tumbo.
Sasa anakaa kwa kushikilia viti kama, yani inakuwa ni mmoja wapo wa kazi, anakuwa kama ameninginia, kama unavyoona mtu ananing'inia kwenye gari labda ice hivi au dadara. Kwa hiyo anakaa ukaaji ambao ni wa shida. Vile vile hata ulalaji wake ni wa shida.
Sana.
Unaweza ukaamka saa 6 saa 7 ukamkuta bado yeye amekaa kwa sababu ya shida ya ukaaji wake. Ni kwa kweli ni wa shida. Hivyo vitu ambavyo anahitaji hivyo. Vile vile ambavyo sana ambavyo nafikiria ni namna gani ya kuweza kupata dawa, kwa sababu dawa zake ni kila mwezi lazima ninunue.
Zina gharama gani? Na hizi dawa zinamsaidia nini?
Na dawa hizo, kwa sababu madaktari wao wananiambia bana, hii dawa hii, bila hizi dawa hali yake inabadilika. Ni kweli, hata mimi mwenyewe nishathibitisha kwamba bila dawa moja katika hizo dawa ambazo ameandikiwa, anapoikosa tu tumbo linazidi kujaa zaidi. Kwa hiyo dawa kila mwezi lazima ninunue dawa za shilingi 56,000 kila mwezi. Unaona? Na mimi nikilinganisha na kipato changu ni kidogo. Sina uwezo, sina nyumba.
Mimi ni mpangaji, unaona, na mke na watoto, unaona, na wao wanahitaji msaada.
Na una mke na una familia na watoto.
Sasa nikaona kwamba uwezo huo unakuwa ni nalemewa.
Unabanwa. Watazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania, tunaendelea. Tumewasikia walezi wa Cecilia, lakini Cecilia na yeye ana yake ya kusema. Kama msichana, mtoto wa kike huyu, mwanafunzi angekuwa darasani leo hii, hebu atuambie anajisikiaje yeye kuwepo hapa kutokana na hali kama hii ambayo anaamini kwamba anaweza akabadilishwa akarudi akawa wa kawaida. Cecilia, unajisikiaje kuwa hapa saizi ambapo tunaambiwa leo hii ungetakiwa umekaa chumba cha mtihani ukifanya mtihani wako?
Ndio ningekuwa nafanya mtihani na mimi kutokana na matatizo yangu. Mimi sina baba wala mama. Mimi ni mtoto yatima, nahitaji msaada wa haraka kupelekwa huko India nikapate upasuaji na mimi nirudi kwenye hali yangu ya kawaida kama wenzangu.
Ukirudi kwenye hali yako ya kawaida Cecilia, tuombe Mungu uweze kufanikiwa katika matibabu haya. Ni kitu gani ambacho ungependa kukifanya ambacho kuweza kukifanya miaka michache iliyopita baada ya kuanza kupata matatizo kama haya?
Kwa mwalimu.
Kwa hiyo utarudi shule kusoma. Kwa hiyo bado pia utahitaji ufadhili tena wa kusoma kwa sababu bado uko na walezi hapa. Napenda kuwa mwalimu. Utapenda kufundisha somo gani?
Lolote lile.
Lolote. Lakini nataka tu kuwa mwalimu kusudi ufanyeje? Uelimishe tu wanafunzi wengine au ubadilishe? Kuna kitu nataka kubadilisha kwa wanafunzi wa Kitanzania, Watanzania wenzetu. Nataka tu kuwa mwalimu. Wapenzi watazamaji wa Mimi na Tanzania, tumemsikia mtoto Cecilia, tunahitaji kumsaidia. Mimi na wewe tunaweza. Tanzania ina Watanzania zaidi ya milioni 35. Milioni 3, zaidi ya milioni 3 wako Dar es Salaam. Kati ya milioni 35 au tunaambiwa 64% ni vijana haya ambao wana uwezo au hawana uwezo wa kusaidia. Lakini asilimia iliyobaki basi hata 5% tu inaweza kumsaidia mtoto huyu. Lakini vile vile hata mtu mmoja au ofisi moja inaweza ikabadili maisha ya Cecilia. Tufanyeje basi? Tunadhani tumeamua kutoa account number ya familia hii ya Bwana Kambalika, ambapo wewe unaweza ukachangia chochote. Hebu waza kwamba unaweza tu ukaenda hata ukatuma kwa M-Pesa au kwa Tigo Pesa, ambapo tutakusomea namba muda si mrefu hapa. Kwa hiyo chukua kalamu yako na karatasi. Na unaisoma kwenye screen yako hii namba. Kama unaweza kutuma kwa M-Pesa popote pale ulipo itamfikia Bwana Nyambaliko, ambapo tunakusanya hela tupate dola 9,500, ni sawa na shilingi milioni 15 hapa. Hapa tutoe gharama ya nauli tiketi hiyo, ambapo sasa inabidi mtoto na mlezi waende. Lakini kama ikishindikana mtoto tu ataenda kule, atapokelewa na madaktari. Tutajitahidi tuandae hilo. Kwa hiyo ukitoa hata shilingi 500, 500 tu ukarusha kwa M-Pesa. Hebu tunatafuta milioni 15. Kwa hiyo watu milioni 2 kati ya milioni 35. Tuseme watu milioni 2 tu wakachanga 500 500. Tunapata zaidi ya milioni 15 haraka haraka. Haraka haraka kuweza kumsaidia mtoto huyu. Basi tufanye hivyo wote pamoja. Shime wa Tanzania. Mimi mwenyewe Hoyce Temu ninachanga moja kwa moja hapa na nitazikabidhi pesa hizi, nakabidhi 100,000 sasa hivi kabla sijatoka katika nyumba hii. Namba ya account ni NMB 2072517079. Akaunti ya NMB anasema iko tawi la Temeke, lakini unaweza kuweka kwenye akaunti kutokea katika benki yoyote kutuma katika akaunti ya NMB kwa Bwana Nyarugembe Peter Kambaliko. Namba ya simu kama unatuma kwa Tigo Pesa ni 0715 095797. Na namba ya Voda ambayo utatuma M-Pesa ni 0762 962467. Mtanzania, jukumu ni letu. Msaidie Mtanzania mwenzako, umeisaidia nchi, umewasaidia wanawake. Ni mimi Hoyce Temu kutokea Mbagala Kuu, njia ya ng'ombe, Mimi na Tanzania, na kutakia utazamaji wa vipindi vijavyo, na nashukuru kwa kutazama kipindi chetu. Endelea kuwa nasi, kwa heri.